Wewe ni mtoto wa Mungu. Wewe umeumbwa kwa ajili ya Mungu, hujaumbwa kwa ajili ya vitu vingine. Umeumbwa kwa ajili ya Mungu na Mungu ndio akupe vitu vingine. Kuna wakati utaendelea kutafuta unachotafuta, halafu kitakuwa hakina faida kwako na mbinguni hakina faida. Jaribu sana kufanya kitu ambacho unakifanya Mungu akitambue. Usifanye kitu ambacho unakifanya katika maisha yako halafu Mungu akitambue, utakosa neno la kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Hicho unachokifanya ukimshukuru Mungu utakuwa na nguvu, ukimshirikisha Mungu utakuwa na nguvu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu kinakusukuma, kinakuelekeza ya kwamba hichi ni cha Mungu amekupa, sio umekipata wewe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ni lazima useme asante. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu ambao wanaamka kila alfajiri hawajawahi kumwambia Mungu ninakushukuru hata kwa ajili ya kunipa nguvu ya kuweza kuiona leo. Ulishawahi kujiuliza toka usingizi na kupitia nini kinapita pale? Ni nini kinakulinda na kusababisha unakuwa hai? Sema amina, ubarikiwe. Mungu atatokea kwenye kitu chako unachokifanya usipokuwa na neema ya kumshirikisha Mungu kile jambo unalolifanya. Unaweza ukaendelea kuwa mtu wa kawaida sana huku duniani na Mungu asitambue uwepo wako katika vitabu vyake vya uzima. Sema amina, ubarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali ambapo unaendesha maisha yako ambayo Mungu akiangalia maisha yako yote toka asubuhi mpaka jioni, haoni neema yoyote ambayo inaambatana na neno lake au inaambatana na andiko katika maisha yako ya siku. Kwa hiyo Mungu atasogea katika maisha yako ya kila itwapo leo, ya kila itwapo saa, kulingana na maisha ya andiko unayoyaishi. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na Mungu hataki uishie useme Yesu nisaidie. Anataka pia kabla ya kusema Yesu nisaidie, aangalie kanuni ya wewe iliyokusababisha kusema Yesu nisaidie imeambatana na kitu gani. Elewa kabisa Mungu hafanyi kazi na mtu ambaye hana kanuni zake. Anasema yeye hazoeleki, alichokisema amekitamka, hata kushawishi na kitu kipi. Hata wewe ni mtoaji mzuri wa sadaka nzuri, kama huna neno shukrani ndani yako, inaweza sadaka yako ikawa eneo fulani inaitwa pending. Bwana Yesu asaidie sana. Alafu siku ukamalizia shukrani ikaruhusiwa ikasogea. Kuna watu wengi sadaka zao ziko pending, yaani kuna mahali zimekaa hazijasogea katika ufalme wa Mungu. Kuna kitu atafanya na zitafunguliwa milango zitaanza kuingia, na Mungu atazikumbuka sadaka zako kama alivyoikumbuka sadaka ya Hezekia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo niweze kukuelewa. Sasa unaweza ukaelewa. Nisikilize. Shukrani kwa Mungu inakuweka kuwa hai. Ni njia mojawapo ambayo unaweza ukaiahirisha mazishi yako. Shukrani, ukimtolea Mungu vizuri shukrani inaweza ikaahirisha mazishi yako. Sio mimi ninayezungumza, vipo vitabu vitabu. Inaweza ikaahirisha kifo kwenye maisha yako. Uongeze miaka kuwa mtu wa shukrani, uongeze miaka ya kuishi kuwa mtu wa shukrani. Mungu aiahirishe mambo mabaya kwenye maisha yako, kuwa mtu wa shukrani. Shukrani kwa Mungu inakupa uhai au inakupa uzima. Nataka niseme kitu kwako kabla sijakupa andiko. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Hebu sema, e Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Sasa kuna watu katika nchi wanakiona ni cha kawaida sana katika maisha yao kwa Mungu, na Mungu anawafanya na kuwaacha kuwa wa kawaida sana. Ninakueleza, kuna wakati hata nimeona siku naishi, kuna watu hawajawahi kumwambia Mungu asante, nimerudi katika shughuli zangu na mizunguko. Akakaa kabisa katika meza yake ya chakula au katika meza yake au katika kitanda chake akamwambia Mungu, ninakushukuru kwa uhai, nimerudi nyumbani salama. Wapo?
Kuweka hai, Mungu anakuweka hai ili umshukuru. Mungu akuweke hai ili uwepo tu, hapana. Mungu anakuweka hai ili umshukuru. Mungu ana uwezo wa kuahirisha mazishi yako. Mungu ana uwezo wa kusogeza siku yako ya kufa mbele iwapo umepata mtu wa kumshukuru. Ndio maana Daudi anasema katika kile kitabu cha Zaburi, hebu soma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 6 na mstari ule wa 5. Tusome pamoja. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa.
Zaburi ya 6 mstari wa 5, kwa jina la Yesu aliye hai. Maana mautini hapana kumbukumbu lako,
Kwenye mauti hakuna kumbukumbu lake.
katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru?
Katika kuzimu ni nani atakayekushukuru?
Amen.
Bwana Yesu asaidie sana. Daudi anasema ukiniua nife, tutakusifuje? Hapa tupo kwa ajili ya kukupa sifa. Mautini hapana kumbukumbu lako, lakini katika kuzimu ni nani atakayekushukuru? Nisikilize, tumewekwa hai ili tumshukuru Mungu, na kila tunapomshukuru Mungu mara kwa mara, tunapoishi maisha ya shukrani, sio kwa ajili ya vitu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Sema amina, ubariki sana. Sio kwa ajili ya tulichopewa, hii tumetengeneza kama tabia yetu. Sijui unaweza ukanielewa. Nisikilize, utagonga gonga kila eneo, utafika miaka 100. Utagonga gonga kila eneo, utafika miaka 90. Bwana Yesu asaidie. Ukianza kulalamika, yani ukianza kufikia miaka ya 60, 40, 70, umeshachoka. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu wa kulalamika, sio mtu wa kushukuru. Ukiwa mtu wa kumshukuru Mungu, miaka yako itagonga 100. Ukiwa mtu na tabia ya kusema neno asante kwa Mungu, miaka yako itaendelea. Lakini ukiwa mtu wa kulalamika sana, ukiwa mtu wa malalamiko sana, utafika 40, utafika 60, utafika 70, utakuwa umechoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtikise neighbor, mwambie kaa sawa sawa, tunasikiliza neno. Hawezi kushukuru kila kitu. Unalalamikia watu kanisani hawana upendo, unalalamikia kila kitu, unalalamikia madereva kwenye daladala waendeshi magari vizuri siku hizi, ndio sababu unaona maisha haya hayasogei. Mungu anasema huyu mtu hanifai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Unalalamikia idara ya maji, lakini ukiangalia hata sio mpangilio mzuri wa maji. Yaani ni malalamiko, malalamiko tu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu hafanyi kazi kwa malalamiko. Hicho kitu kinatakiwa kieleweke. Shukrani inakupa njia ya uzima. Mungu anakutunza ili mshukuru. Mungu akipata mtu wa kumshukuru mara kwa mara, nisikilize. Ukiwa ni mmoja wa watu ambao wanamshukuru Mungu mara kwa mara, utakufa ukiwa na miaka ya kutosha na furaha, haumwi popote, kwa jina la Yesu aliye hai. Mtu ambaye alianza maisha yake kwa malalamiko sana, aliingiza utapeli Yakobo, akaingiza mambo ya utapeli na kunung'unika, maisha yake yakawa magumu. Alipobadilisha maisha yake, Yakobo akafa na miaka mingi. Naiona miaka mingi kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna watu Mungu amewakusudia mwezi unaokuja wasiwalalamishi sana katika kila jambo. Nisikilize, kuna malalamiko ambayo unaweza ukawa nayo ukaona ni kawaida, kumbe ni njia ya shetani kufanya jambo katika maisha yako. Wanakuwa kusema amina wala wale walalao hapa walale vizuri, na wale wanaonisikiliza wanisikilize vizuri. Saa ikija kuwa wachawi asipong'oka wa kwako, jiangalie ulikuwaje ibadani leo. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo leo hapa.
Hivi kuna mtu anaomba awe kama wewe ulivyo. Wewe shukrani itakuweka hai. Kuna mahali ulipo, jinsi unavyokula, jinsi unavyovaa, kuna mtu anasema Mungu ukinipa maisha yake, hata nusu ya maisha ya huyu mtu, sitakuomba kitu kingine mpaka nife. Sitawahi kuja kwako nilalamike umenifaa. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unanielewa. Tena anapiga maombi na anasema Mungu nisaidie angalau niwe kama mtu fulani. Nisikilize, usifikie kiwango cha kujidharau na kuanza kulalamika. Kuna watu wanatamani hicho kiwango chako ambacho uko nacho. Sema amina, ubarikiwe sana. Kuna mtu yuko pale Muhimbi, kuna mtu yuko pale Bugando, kuna mtu yuko pale Mount Meru anatamani hicho ulichokuwa nacho sasa hivi. Sema amina, ubarikiwe sana. Sijui unaweza ukanielewa. Sema e Bwana Yesu. Sema tena e Bwana Yesu. Nina neno leo la kusema asante hata kwa haya unayoyatenda sasa, kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo ukianza kumshukuru Mungu unabadilisha historia ya maisha yako. Ukianza kulipambanua neno shukrani kwa ukuu sana, kuna vitu ni kama unavifungulia vije katika maisha yako. Sema amina, ubarikiwe sana. Kabla hujatanguliza malalamiko ambayo uko nayo sasa hivi, hakikisha unaangalia ni kitu gani ambacho Mungu amekifanya jana kwako. Sema amina, ubarikiwe. Inaweza ikawa unalalamika hapo katika nafasi ulipo, kumbe unalalamikia utajiri ambao Mungu anataka akupe kupitia na hali ambayo uko nayo. Sema amina na ubarikiwe. Uko sawa au uko sawa sawa? Kwa hiyo usiwe mtu wa kulalamika sana, hata kama ni umekosa leo, shukuru Mungu kwa afya, shukuru Mungu kwa ulinzi, shukuru Mungu kwa amani. Sema amina, ubarikiwe. Kuna mtu ana fedha nyingi lakini hana amani. Anatamani, anasema ningekuwa na amani ya huyu mama hapa, ningeitumia hela yangu vizuri. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Sema ee Bwana Yesu, naikataa roho ya malalamiko kwenye maisha yako. Imefika kiwango kikubwa ambacho watu wanaotafuta Mungu kwa bidii wasiangalie mambo wanayoyapitia, waangalie ukuu wa Mungu ambao uko mbele ya maisha yao, na waseme asante Baba, kwa kuwa naamini kesho yangu unaijua wewe. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna mtu aangalie kule Mungu ambapo amemtoa, anaangalia pale ambapo alipo sahihi, anapalalamikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, kuna kiwango cha malalamishi utakuwa nacho, ndio mwisho wa baraka zako pale umeziweka, na kuna mahali utapata nguvu ya kuanza kusema neno asante. Kuna milango itafunguka mbele katika maisha yako. Sema amina na utafanikiwa. Na sema ee Bwana Yesu, uniepushe na roho ya malalamiko kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, na hii roho ya malalamishi, kuna mahali adui wa maisha yako anaiona uko nayo na anaiona ni kama daraja na mlango wa kuendelea kuleta vitu vigumu mbele yako, ili usije kulalamika, usione neno la kumshukuru Mungu katika maisha yako. Nisikilize, kuna maadui wanaingilia mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa njia ya nini? Ya malalamiko. Hebu sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie leo, ninaomba unisaidie leo. Lazima uwe na ufahamu ya kwamba Roho Mtakatifu ndiye anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauchagui uwepo wa Mungu na gauni nzuri. Hautunzi uwepo wa Mungu na gauni nzuri au kiatu kizuri au mavazi mazuri. Hapana. Hautunzi uwepo wa Mungu na suti. Hautunzi uwepo wa Mungu na hela. Hicho hakipo duniani. Neema za Kristo juu yako na uwepo wa Roho Mtakatifu ili aendelee kusema na wewe, unautunza na shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kutunza uwepo wa Mungu na hela. Hauwezi kutunza uwepo wa Mungu na mavazi uliyovaa. No. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi kutunza Uwepo wa Mungu na shukrani katika maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Neema za Kristo juu yako na uwepo wa Roho Mtakatifu ili iendelee kusema na wewe, inatakiwa uwe na nguvu ya shukrani kila jambo unalolifanya katika maisha yako. Ogopa sana kuwa na roho ya malalamiko, inaweza ikawa ni roho ambayo ni giza katika maisha yako. Lazima uwe mtu ambaye unashukuru ili uwepo wa Roho Mtakatifu uendelee kusema na wewe kila siku ya maisha yako. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utafanikiwa. Sema e Bwana Yesu, sema e Bwana Yesu, nisaidie leo kuiondoa roho ya malalamishi ndani yangu kwa damu ya Yesu aliye hai, ya malalamiko kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Uko tayari leo? Sema amina na utafanikiwa. Mpe Yesu sadaka ya mikono yako kabisa. Geukie neiba, mwambie lazima uwe na roho ya shukrani. Ndio, nisikilize mtu wangu. Ninataka uelewe hichi kitu. Kuna mahali Mungu anataka kukusudia kukuelewesha vizuri ili uweze kwenda kutembea. Atataka uwepo wake wakati ambapo atakata, ataondoka, atakuacha wakati ambapo umepoteza shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Hataendelea kutawala na wewe huyu Roho wa Mungu wakati umepoteza neema ya shukrani. Atakata uwepo wake wakati utakuwa umepoteza neno la shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Itafika mahali hausikii sauti yake. Itafika mahali hausikii akikuelekeza kabisa. Kwa sababu gani? Hauna shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna wakati mwingine kuna mahali umejifungia kwa sababu ya roho ya malalamiko sana. Wanataka kifanye kwenye maisha yako.
Nitasoma kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20 kwa jina la Yesu aliye hai. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Mstari wa 19.
Ndio.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Mstari wa 20 na wa mwisho.
Ndio.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Ndio.
Amen.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Sijui kuna watu wananielewa jamani hapa. Kuna watu hapa Mungu atahitaji tu wawe wanamshukuru.
Nitarudia kusoma kitabu cha Waefeso.
Sikiliza vizuri.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 18 hadi wa 20 kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndio.
Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi,
Tena msilewe kwa mvinyo. Kwenye huo mvinyo anasema kuna ufisadi, bali mjazwe Roho.
bali mjazwe Roho. Mstari wa 19.
Ndio.
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni,
Mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni,
huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu.
huku mkiimba na kumshangilia Bwana katika mioyo.
Mstari wa 20 na wa mwisho.
Ndio.
Na kumshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote,
Mshukuru Mungu Baba siku zote kwa mambo yote,
katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
katika jina lake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Unaona jinsi mnaweza mnaweka uwepo wa Mungu ndani ya mioyo yenu, sio malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jioji ndani yako, mtu wa Mungu, moyo wako umejaa nini hapa sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Kuna mtu ni maarufu wa maombi sana. Bwana Yesu asifiwe. Hakosi ibada zote, lakini ukimchunguza moyo wake umejaa malalamiko ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hata kile kibali chake cha kuomba hakionekani na dira yoyote mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu maarufu kwa kulalamika, na kuna wakati anaomba anaona Mungu hajatokea, na akirudi nyumbani analalamika kabisa. Tujifunze kumshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa kila kitu. Kwa hiyo mojawapo ya njia ambayo itakuwezesha kutunza uwepo wa Roho Mtakatifu Kwa shukrani. Ukishaingiza malalamiko, unakata uwepo wa Mungu katika maisha. Adui akitaka kufunga lango la Roho Mtakatifu na bidii yako, anachofanya anakusukuma katika kulalamika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishaingia katika ile roho, anafunga uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anazuia uwepo wa Mungu usifanye kitu cha Mungu kwa wakati katika maisha yako. Sisi unaweza kuelewa. Kwa hiyo hauoni kitu chochote kizuri, hauoni Mungu akifanya chochote, kwa sababu unaona kila saa unafanya makosa, kila kitu unachofanya kina dosari. Tatizo ni kulalamika. Unapolalamika mara kwa mara, kuna vitu unavyofanya vinapata dosari, kuna vitu haviendi kwa wakati. Kwa nini? Wakati mwingine hata sio adui, adui wa maisha yako anaweza kawa ni wewe mwenyewe katika ile hali ya malalamishi. Kwa hiyo adui akishagundua wewe ni mtu wa malalamiko sana, ni mtu ambaye haujawahi kuwa na neno la kusema ninashukuru hata kwa hichi, kuna mahali unakata uwepo wa Mungu vyako viendi kabisa. Kwa nini? Kuna mahali ambapo umekosa shukrani. Geukia neighbor, mtikise kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna mahali ambapo umefanyaje? Umekosa shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hichi ni kitu ambacho inatakiwa ukielewe, na Mungu hapendi, lazima ujitambue ili urudi mahali pale pale. Mungu hataki ufanye vitu vyake hivi hivi tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka ufanye vitu vyake na maarifa, vitu ambavyo hata utavifanya bila ufahamu. Biblia inasema Mungu anavitupilia mbali. Kuna vitu inatakiwa uvifanye kwa maarifa ya kimungu. Kuna vitu utavifanya tu hivi hivi, Mungu anaviweka pembeni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Matendo ya Mitume ile sura ya 17 mstari ule 30. Yaani anapuuza vile vitu.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 30, kwa jina la Yesu aliye hai. Basi zamani zile za ujinga Mungu alifanya kama hazioni,
Unaona, sikiliza, ni vitu ambavyo inatakiwa uvielewe kabisa.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Watu, rudia tena.
Amen. Nitarudia kitabu cha Matendo sura ya 17 na mstari wa 30, kwa jina la Yesu aliye hai.
Ndiyo.
Basi zamani zile za ujinga
Zamani zile za ujinga,
Mungu alijifanya kama hazioni,
yaani kuna wakati zama zako za ujinga Mungu anatulia kimya, anajifanya kama vile hazioni. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaelewa vizuri. Endelea pale.
bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Unanielewa? Yaani anapuuza, anapuuza, anapuuza sana. Anataka kama ni cha maana, Mungu anataka ujue cha kufanya. Sijui unanielewa vizuri. Lazima umshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa vyote. Yaani ukifanya chochote kuwa makini, mshukuru Mungu. Hata kukuamsha mwambie asante. Hata kukupa chakula mwambie asante. Anasema mshukuru kwa vyote. Sema amina na utabarikiwa. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Ndio neighbor, mwambie jifunze kusema asante. Sijui unanielewa. Nisikilize. Kuna watu Mungu anawalinda usiku na mchana. Na hawaoni hicho kitu. Wao wanaangalia kukosa kwao, wanaangalia kutokuendelea kwa wakati, wanaendelea kuona kutokufanikiwa kwa wakati. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Wanasahau hatua moja ambayo wako nayo. Na watu wa saa hii wamejaa sana malalamiko katika maisha yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Nisikilize, usikubali kuwa mwombaji ambaye umemtafuta Mungu alafu ndani yako ukaruhusu kuwa na kulalamika. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaweza ukawa unafunga hatua zako za matokeo makubwa katika maisha yako. Unaweza ukawa unafunga riziki yako ambayo Mungu anataka iachilie kwa wakati fulani. Kwa sababu ya nini? Moyo wako umejaa msukumo wa malalamiko. Moyo wako ufikirie hata chembe moja ya kumshukuru Mungu. Kama Mungu anashindwa kukumbuka Mungu alivyomfungulia vitu vyake kwa haraka kwa wakati fulani, na anakaa na anamiliki na ametulia.
Yesu asifiwe. Lakini yuko ndani ya nyumba amejenga na analala mahali pazuri. Sema tu ni ratiba imegoma kidogo pale, na ni mwombaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Yaani inamsababisha unampa Mungu kazi ya kumsogelea. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati analalamika, sio kwamba ameondolewa kibanda chake au eneo la kazi, yaani ni vitu tu vinahitaji muda vitokee. Sema amina, ubarikiwe. Vinahitaji muda viwezekane. Inaweza ikawa unalalamikia Mungu wakati ananyosha njia pale, alafu anatulia, anasema sasa mimi natengeneza, yeye analalamika inakuwa. Mtu mmoja anaweza kanielewa. Unashangaa unazidi kuchelewesha mipango yako kwa Mungu. Mtu yoyote ambaye ana kusudi la Mungu, ambaye ameamua kumbadilikia Mungu, kumfuata Mungu, huwaga anaikataa roho ya malalamiko. Kwa nini? Sababu tu ile neema ya kujua ya kwamba kuna jambo langu inatakiwa nimshukuru Mungu, inatakiwa ushukuru Mungu. Kuna jambo langu inatakiwa nimwelekezee Mungu, inatakiwa ushukuru Mungu. Kuna watu ambao sasa hivi wanakudharau, sasa hivi wanakucheka, sasa hivi wanakuona huyo amechanganyikiwa, ni mtu ambaye amepata tatizo gani? Kwa sababu gani? Anakuona kila itapo kwenye maombi, yaani anakuona ni kama vile yani unajiaibisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye anapitia wakati mgumu hata zaidi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila hiyo neema yeye hana, hajaipata hiyo neema ambayo umeipata wewe sasa hivi. Mshukuru Mungu hata kwa kujua maombi. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na utabarikiwa. Kuna saa watazinduka wataona hauna roho ya malalamishi ndani yako. Nisikilize mtu wa Mungu, katika baraka za Mungu na steji yake. Kuna kipindi utapita kipindi cha kudharaulika, kipindi cha kuaibika, kipindi cha kutengwa, kipindi cha kuaibishwa hata na watu wako wa karibu waliokuzoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati utamtafuta Mungu kwa bidii sana. Kuna watu watakukalia vikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili yako akikuona wewe umechanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina, ubarikiwe. Yaani kuna vitu ambavyo utashushiwa katika kuomba kwako Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiruhusu hali ya malalamiko. Sikiliza, mimi natamani watu wengi wakae vikao kwa ajili yangu. Natamani sana. Yaani wachawi, washirikina, watu wabaya wakae vikao kila siku juu yangu mimi. Natamani kuongeza idadi ya maadui. Sababu idadi ya maadui wanaonizunguka ni idadi ya baraka zangu. Sema amina, ubarikiwe. Watanilaani, Mungu atanibariki. Sema amina, ubarikiwe. Wataweka vikao, wataona Mungu ameinuka kila itwapo leo. Wataweka mitambo yao, wataiona imegeuka inawalipukia wao. Sema amina, ubarikiwe. Ondoa roho ya malalamishi ndani ya mama baba, weka roho ya shukrani. Maadui zako watajuaje una nguvu? Maadui zako lazima wajue una nguvu. Wacha wakusanyikane waone Mungu unayemwabudu, Mungu unayemshukuru kila itwapo leo. Wakiona malalamiko yako wanafurahi, waone shukrani zako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mtu ana hofu na maadui kwenye maisha yake, ujue hana Mungu wa uhakika ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaelewa vizuri. Ukiona mtu anapita katikati ya maadui na ni muombaji anawakwepa, hana Mungu wa kweli ndani yake. Mungu akasema mtapita katikati yao, na leo nainua watu ambao watapita katikati ya maadui zao. Nakwambia utapita katikati ya mchawi wa familia, utapita katikati ya mchawi wa ofisini kwako, Sema amina, ubarikiwe. Wacha uoga, kaa sawa sawa. Yesu ametutuma na silaha zote, silaha zote tano ziko hapa. Leo kuna watu watapewa mawe matano hapa, matano, matano, matano. Leo tutarusha moto katikati ya vilindi vya maadui. Ndio. Kwa hiyo acha moyo wa malalamiko kabisa. Acha moyo wa kulalamika kabisa. Acha moyo wa kulalamika kabisa. Desturi yetu sisi tunawafataga, asili yetu sisi tunawafataga. Sema amina, ubarikiwe. Amina, ubarikiwe. Kama wewe huwataki, shauri yako, ila leo tutatuma jiwe katikati ya vilindi vyao na watatawanyika, wengine watafia hapo, wengine watasambaratika. Sema amina kwa Mungu anayekutetea. Wacha uoga, acha hofu ya watu wabaya. Yaani kuna watu leo inatakiwa wapewe roho wa Mungu hapa. Watu wabaya ndio wakuogope wewe, wakae mbali na wewe, sio wewe ukae mbali nao. Leo pokea roho ya kuweza. Kila adui anayekuona akuone kwamba amekutana na tinga tinga mbele yake. Kwa hiyo unapopata na jambo kidogo, usilalamike, unawapa. Yaani kuna watu hapa wanawapandisha vyeo wachawi. Bwana Yesu asaidie sana. Unajipa nguvu wewe mwenyewe. Mungu hafanyi kazi na watu wanaolalamika. Jambo kidogo ni malalamiko. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Yaani unaweza kukutana na mtu mzima tena mwanamume miaka 60, 40, 35 ni wa malalamiko. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani vitu vikizoelewa tu, vikizuiwa tu kidogo, analalamika. Hawezi kumshukuru Mungu hata kwa miaka ambayo yuko nayo. Ameona mangapi? Vita vingapi vimekuwa mbele yake miaka yote? Sema amina, ubarikiwe. Sema naipangua hiyo roho. Sema naikataa hiyo roho. Sema naiharibu hiyo roho. Sema Yesu nitendee leo. Hiyo roho ikatae kabisa, mtu wa Mungu, inayokufanya ulalamike kila saa. Huwa ni mtego ambao mwindaji amekuweka. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya ni lazima kuna watu ambao Mungu amewaandaa vizuri kabisa, ila malalamiko. Shetani akishaona analalamika, basi kila kitu anachokifanya kuna dosari inaingia pale kidogo tu, ili alalamike ikawie. Bwana Yesu asaidie sana. Sikilizeni, kuna wakati unapojua taratibu za Mungu inatakiwa uwe na utulivu. Kwa sababu kuna vitu vingine vinaweza vikatokea vikazuilika kwa hiyo siku ili wewe upone. Sio kila kitu ambacho kinazuilika mbele yako ni kwamba kinakukosesha baraka zako. Kuna wakati utakilazimisha kipite kikawa ndio kimetengeneza umauti au ndio mwisho wako wa kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna vitu vingine unaviona havitokei kwa wakati mbele yako, usiruhusu roho ya malalamiko. Mwambie Yesu, ninashukuru kwa sababu vingi sana umenitetea, hata katika hii najua utanitetea. Asante. Sema amina na utabarikiwa. Lakini kwa sababu ya tamaa ya moyo wako unajaa malalamiko. Unataka tu, yaani moyo wako wewe ni mtu wa kutaka kupata, kupata, kupata. No. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru pale Mungu alipokufikisha. Kuna level imefika, Mungu anataka kusaidia. Kuna level imefika, Mungu anataka akuone shukrani yako akuponye. Anataka isikie asante yako akubariki. Anataka asikie shukrani yako akubariki. Hujawahi kumshukuru Mungu hata kwa sadaka ya kuuma juu ya nyumba uliowahi kuijenga, ila leo unalalamika. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo anayekutokea katika hali ngumu ambayo uko nayo unapitia, akakwambia nipe hichi, usilalamike. Kuna kitu cha thamani amekiona ndani yako. Ameiona milioni ya fedha ndani yako, akaja kukwambia hebu nikopeshe hata 20,000, asijue unalaliaga maji. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Asijue hata hujalipa kodi ya unadaiwa. Bwana Yesu asaidie sana.
Yaani unaishi kwa maneno ya imani. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna kitu unakiona ndani yako, na mimi nakwambia kitafunguka muda sio mrefu, kitatokea sio muda mrefu, kitaonekana sio muda mrefu ndani ya maisha yako. Usijidharau dada, usijilalamikie mama, usijilalamikie binti. Kuna kitu kijana kiko ndani yako leo kitasukumwa na Roho wa Bwana na kitaanza kutenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo usijibu hata kwa ukali, ukamwonyesha matukio yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie tu Bwana, nimeshalewa tu, nilikuwa nazo nyingi tu. Kuna wengine kama watatu wanne wanakuja. Wewe niambie Mungu, nikifanikiwa jambo lako linanisikiliza. Na mtu akitokea mahali anaanza kulia, Mungu, hichi ni kitu gani sasa? Hii ni mikosi gani? Sina inanifuata. Bwana Yesu asifiwe sana. No, no, no. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu kimefichwa ndani yako. Wewe ukione, kuna wengine wanakiona. Sijui unanielewa eh? Mungu ndio yuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nikasema kuna mfumuko ambao utatokea. Na watu wakikuangalia tu wataona huyu ni mume wangu sahihi, huyu ni mke wangu sahihi, huyu anafaa kushirikishwa jambo fulani katika maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu vimefichwa saa hii bado havijaanza kutokea. Kwa hiyo kuna neno la shukrani natakiwa ulitolee kwa Mungu, umshukuru kwa level ambayo yuko, ile kitu kikushie kitokee sasa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kuchelewa kufanikiwa, kuchelewa kuona matokeo, kuchelewa kupata uponyaji sio ndio kifo, sio kwamba ndio hautapata matokeo tena. Hapana, kuchelewa huko ndio njia kubwa ya wewe kufanya bidii ya kutafuta uso wa Mungu. Kuna kitu pale kinatakiwa kinaitwa bidii uwe nacho. Mungu aiangalie ile bidii, fungua vitu vyako. Kuna valve zinatakiwa zifunguke pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hii mtoto anamfurahia. Niache na Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Yaani wewe umetoka huko unakuja kumalizia vita kwa mtoto. Nyinyi kina mama, huo mtoto unawaombea. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Tena unakisukuma hata kianguki, na kinaanguka kinalia, wewe unaendelea. Sikiliza, kuna nafasi ambayo uko nayo, usithubutu kuidharau. Kuna pointi moja ambayo uko nayo sahihi, inaweza ikawa ndio pointi yako ya mafanikio makubwa sana. Jifunze kushukuru katika mazingira ambayo uko nayo. Kuna nafasi ambayo uko nayo, usiidharau. Pale nyumbani kwako, pale kwenye kazi yako, pale kwenye biashara yako, usidharau, usilalamikie. Inaweza ikawa ni njia ya kupata tokeo kubwa sana katika maisha yako. Na Mungu ana tabia moja ya ajabu sana. Mungu anaweza akakubariki katikati ya kile kitu ambacho umekidharau. Na uelewe siku zote Mungu hatokei kwa vitu vilivyokuwa hai. Mungu anatokea sehemu ambayo imedharaulika. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Pale ndio ukuu wake ambao unatokea pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo usidharau ile nyumba unayoishi, ukasema hapa ndio basi matokeo yake. No. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa mazingira yako. Kuna watu hapa wako katika vilindi vya wachawi, yaani wao wakigeuka ni wachawi, wakilala ni wachawi, wakiamka ni wachawi, wanawafuatilia, lakini mkono wa Mungu unawalinda wako. Sema amina na utabarikiwa. Na Yesu alibariki neno lake. Inua mikono yako juu. Bwana, ninakushukuru kwa neno hili, wabariki wateule wako, ukawainue na kuwasimamia. Kwa jina lako Yesu, amen. Mtu mmoja aseme amina kubwa sana. Ongeza tena mikono yako ni kubwa sana kwa Yesu. Hebu gusa neiba, mwambie umebarikiwa sana na Yesu leo. Punga mikono yako namna hii, sema umaskini wote kwa heri, sema laana zote kwa heri, sema maadui kwa heri leo,